Maria, nimeokoka na mpenda Kristo. Kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako wa Mungu, mafuta wa Mungu baba yetu Apostle James Maina, nampenda. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni tarehe 7 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 6 2026. Ni kama mwaka tu unaelekea kuisha. Napendanga kila mtu ajiulize, hii mwaka imeanzia jana na leo imefika katikati, nimefanyia Mungu nini? Ni vizuri kuwa mtu ambaye ako na uwezo wa kujichallenge. Ni nini nimefanyia Mungu? Maana kusudi letu ni tukue sauti ya Mungu. Kuna vitu Mungu hawezi kufanya katika dunia hii, sisi ndiye alitupatia tufanye, na zaidi ya hivyo akatuambia kuna mwingine zaidi yangu anayekuja. Kuna mwingine akatuambia, nikiondoka fanya hivi, fanya hivi, pia kurudi kwangu mtaona ishara hizi na hizi zitawaambia bado siko mbali. Na pia akasema kuna mwingine anakuja kando ya mimi, kuna mwingine ambaye atakuja kudanganya hiyo, kuwadanganya. I think hiyo ni John 14 mstari ya mwisho, tusomee mtumishi. John 14 last number. John 14 mstari wa mwisho anasema kuna mwingine. John 14 mstari wa mwisho.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 31 inasema hivi: lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni twende zetu.
34, 33.
Hapo ndo mwisho.
33 ukirudi nyuma. Hiyo umesoma ni 34, turudi 33.
Hiyo ni 31 ndo mwisho hapo. 38 na 34.
So tusomee that.
Tunasema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana
Mungu akasema, Yesu akasema, sitaongea na nyinyi mambo mengi sana. Yaani sitatupa muda mwingine wa kuongea na nyinyi sana. Kwa sababu ya nini mtumishi? Namba 30.
mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana ya yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Mungu Yesu akasema sitanena na nyinyi tena mambo mengi tena, yaani sitaongea tena, maana nishaongea na nimechoka. Lakini kuna mkuu wa ulimwengu huu ambaye anakuja. Kuna mkuu wa ulimwengu. Sitanena na nyinyi tena kwa sababu kuna mkuu wa ulimwengu. Somea namba 30, Musa.
I will no longer talk much with you, for the ruler of the world is coming. He has no claim on me.
Namba 30.
Number 31.
Soma namba 30. Namba 30.
I will no longer talk much with you,
I will no longer talk much. Sitaongea mengi tena. I will no longer talk much to you.
for the ruler of the world is coming.
For the ruler of the world Is coming. Kwa sababu mkuu wa ulimwengu anakuja, ambaye hana chochote ama hakuna kitu chochote atapata kwangu. Tu shetani hakuna kitu chochote anatarajia kupata kwa Mungu, na kwa sababu hakuna kitu chochote anatarajia kupata kwa Mungu, basi hawezi kuongea kitu kizuri kuhusu Mungu, na hata mafundisho yake hawezi kufundisha kitu ambayo inamsifia Mungu. Hao watu tunaitanga watu wa kampeni. Kama unajua huyo mtu tulikosana na yeye na hakuna kitu na anaweza fanya anipatie hata 200, hauwezi ongea kitu kizuri kwake, hata kama ulikuwa last time kampeni wake na mlikosana, hakuna kitu kizuri utaongea, utakuwa unasema yule mwache haendi mahali popote. So shetani walikosana na Mungu, na kwa hivyo hana chochote kwa Mungu, lakini alipeanwa kwa dunia apate kuidanganya. Shetani aliachiliwa kwa dunia hii ili apate kuidanganya, na huyo shetani amedanganya dunia kwa kiwango kikubwa. Huyo shetani amedanganya dunia kwa kiwango kikubwa. Kitu ya kwanza, amefundisha dunia hakuna kukufa. Amefundisha dunia hawakufi, wakati Mungu anajua kifo inaweza geuza mwanadamu akanirudia. Maana mahali popote mwanadamu alimkosea Mungu, basi Mungu alimumaliza, aidha kwa maji, aidha kwa moto, aidha kwa nini ingine, kwa simba. Simba walikula watu, kama kitabu ya First King 17, First King 14:17 ukisoma utaona wana wa Wamisho walipokataa kufuata sheria za Mungu ama kanuni za Mungu, Mungu akatuma simba akaanza kuwakula. So Mungu anajuanga nikimaliza mwanadamu ama nikiua, basi wale wengine watarekebishika. Tukiangalia kitabu ya Hesabu 14, Biblia inasema wana wa Israeli wakakataa kusikia sauti ya Mungu, na Mungu akasema nitakaa na nyinyi hadi lini? Na alipotumana, walipoenda kusurvey ile nchi iliyokuwa nchi ambayo ni ya Kanaan, wakaleta ripoti mbaya ikaudhi Mungu. Na walipoletea watu ripoti mbaya ikaudhi Mungu, basi Mungu anasema wale ambao walisurvey wote walimezwa na dunia ilipasuka wakamezwa. So kitu ambayo Mungu anafanyanga ili kurekebisha wale wengine ni kuleta kifo ndani katikati ya watu. Maana kifo ilipokuja wale wengine walisema tumemkosea Mungu, tumekosea Mungu, sasa turekebishe, maana sisi pia tutakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema tumemkosea Mungu, na kwa sababu tumemkosea Mungu sisi pia tutakufa. Lakini shetani ambaye anaitwa mkuu wa dunia hii akaja akaambia watu hakuna kufa. Akaja akadanganya watu akawaambia hakuna kufa, na hata ukifa hauozi. Tunasikianga watu wakisema Rasta never die, na hata wakidai no decay. Tutakufa lakini kuoza hatutaoza. Wakati tunajua mtu akishakufa hapo amenuka. Lakini shetani anaambia watu hata ukifa hautaoza, hata ukifa hautakuwa na effect yoyote. Semeni shetani ashindwe. So Yesu akasema mimi naondoka na kuna mwingine anakuja ambaye atakuwa ni mkuu wa dunia hii, ama ambaye atakuwa ni mkubwa wa wenu. Na huyo mkubwa wetu ndiye anaitwa Ibilisi, na ndio mkubwa wa uongo.
Ndio mkubwa wa uongo. So ukisikia mtu anaongea uongo, ujue babake ni Ibilisi, maana Ibilisi ndiye anasambazanga uongo. Ukisikia ukiona mtu anafanya mambo mabaya, basi ujue ako na babake ambaye anamuongoza kufanya hizo vitu mbaya, because like the father like the son. So kama wewe ni mtu wa Mungu, utafanya mambo ambayo yanapendeza Mungu, lakini kama babako ni shetani, basi mambo ambayo utayafanya yatalingana na baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Dhimu yangu leo inasema hivi, my theme, dhimu yangu ya leo inasema wacha hasira na mzaha ufaulu katika maisha yako. Wacha hasira na mzaha ufaulu katika maisha yako. So kitu ambayo inaitwa hasira imefanya watu wengi wakakosa kufaulu katika maisha yao. Kitu ambayo inaitwa mzaha imefanya watu wengi wakafeli katika maisha yao. Kitu ambayo inaitwa hasira imefanya watu wengi wakafeli katika maendeleo ya maisha yao, na kitu ambayo inaitwa mzaha imefanya watu wameshindwa kufaulu katika maisha yao. Tusomee kitabu ya John 36, mtumishi, 18. Job 36 mstari wa 18. Kitabu ya Job ama Ayubu 36 mstari wa 18. Ayubu 36 mstari wa 18.
Ayubu
36 mstari wa 18.
Ayubu 36:18 inasema hivi: Basi ujituze, usije hasira ikakuvuta hata ukafanya mzaha, wala usikubali ukuu wa ukombozi ukugeuze.
Endelea.
Je, mali yako yatatosha hata usiwe katika taabu?
Bwana Yesu apewe sifa.
Je, uwe wote wa nguvu zako?
Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ya Job ambayo ni Job 36 mstari wa 18 inasema hivi, kitabu ya Job ambayo ni Job 36 mstari wa 18. Job ama Ayubu ambayo ni 18 36, Ayubu 36 mstari wa 18 inasema nini? Ayubu 36 mstari wa 18. Hiyo namba 18 inasema hivi: basi ujitunze, isije hasira ikakuvuta hata ukafanya mzaha. Basi ujitunze, isije hasira ikakuvuta hata ukafanya mzaha, wala usikubali ukuu wa uongozi ukugeuze. So tumesikia hapo, hasira inaweza fanya mwanadamu akafanya mchezo. Hasira inaweza fanya mwanadamu Akaleta msaha. Hasira ni nini? Ni nini ambayo inaitwa hasira? Maana hasira ni kitu ambayo inaweza fanya mwanadamu akaleta matani. Kitu inaitwa hasira inaweza fanya mwanadamu akaleta matani. So unaweza mrushia mtu maji na kikombe na yeye akafanya matani, akwambia nitakugonga, nitakugonga, na anainua mguu na iko na kiatu, hiyo kiatu ni ngumu, nakwambia mimi nitakugonga. Hiyo ni ameleta msaha, nitakugonga ama matani, na kweli ile matani inaleta shida. Sio Mungu anakuambia jiepushe kitu ya kwanza na kitu inaitwa hasira. Maana ile hasira inaletanga kitu inaitwa matani ama msaha. Unaweza ona kijana barabarani anaambia msichana, we madam, mnasemanga shikamoo marahaba ama mnasemanga nini vijana? Eh? Ama mambo? Eh? Naweza ona kijana anamuita msichana, hey, sijui nini, mchezo mchezo, na inaleta msaha. Na Biblia inasema kitu inaitwa hasira inaletanga msaha. Msaha unaleta kitu inaitwa uasherati. Mungu anasema waachanane na hasira. Hasira italeta mchezo, mchezo utaleta uasherati. So kitu inaitwa hasira ni kitu ambayo Mungu anakuonya, na akisema hao watu ambao wako na hizo vitu ni watu ambao wanaabudu miungu. Watu ambao wako na hizo vitu ni kama wale watu wanafuga Illuminati ama wale watu wanafuga vitu ambavyo havipendezi kwa Mungu. Basi Mungu anasema hao watu ni kama waabudu sanamu, na hao watu hawatarithi ufalme wa mbinguni. Sasa imagine kitu ambao ni usherati ikufanye usirithi ufalme wa Mungu. Kitu ambao ni msaha isikufanye urithi ufalme wa Mungu. Number 36, 36:18, 36:18 inasema hivi: basi ujitunze isije hasira ikakuvuta hata ukafanya msaha. Basi ujitunze isije hasira ikakuvuta hata ukafanya msaha, wala usikubali ukuu wa ukombozi ukugeuze. Hata ile sifa ama kuwa na cheo inaweza kufanya pia ulete msaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile kuwa na ukuu unaweza kufanya ukuwe na hasira, ukijua hao watu wote wako chini yangu. So basi ujitunze isije hasira ikakuvuta hata ukafanya msaha. Hiyo ndio kitu nataka muelewe peke yake. Basi ujitunze, yaani ujiweke vizuri, usije ukakubali hasira ikakuvuta. Basi ujitunze, ujitunze. Kujitunza ni kufanya nini? Musa Smith. Kujitunza Musa ni kufanya nini? Nataka watu wawili watatu wanielezee maana ya kujitunza. Wapatie microphone watu wawili watatu wanielezee maana ya kujitunza. Watu wawili watatu wapate kunielezea maana ya kujitunza. Watu wawili watatu wapate kunielezea maana ya kujitunza. Bwana Yesu apewe sifa. Musa, kujitunza maana yake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujitunza ni kama kujitahadhari na kitu.
Kujitunza ni kujitahadhari na kitu. Tina Ogaro, patia microphone. Maana ya kujitunza.
Kujitunza maana yake, siwe ni Mswahili. Sisi najua Kiswahili yenu ni ya donati, Kiswahili yenu ni mzuri sanifu. Sisi ni kujifundisha, tunajifundisha tu. Marahaba. Sisi ni ile kutliti tu ulimi tuone kama tutaungana na nyinyi, lakini yetu ni ya mashambani. Niletee chakula, chakula, lakini yenu chakula, chakula, sakura, niletee sakura hapa. Bwana Yesu apewe sifa. So kujitunza maana yake tena, maana ya kujitunza, nikikwambia jitunze wewe msichana, namaanisha nini? Tina. Amen.
Kujitunza
Ni kujihadhari na vitu tofauti tofauti. Patie Destiny anielezee maana ya kujitunza. Nikikwambia jitunze, namaanisha nini? Destiny.
Kujiepusha na mambo mabaya.
Kujiepusha na mambo mabaya. Patie Betty. Kujitunza Betty. Kanana, maana ya kujitunza,
Kuepukana na majanga.
kujiepusha na madhara ama kuepukana na mambo fulani. Unajitunza na hiyo kitu. So Biblia inatuambia hivi, tujitunze. Tujitunze. Namba 18, Job 36 mstari wa 18, ndio nataka muelewe vizuri. Inasema basi ujitunze, isije hasira ikakuvuta. Ujitunze na hasira. Biblia inakwambia jitunze na kitu inaitwa hasira. Ujitunze na hasira. Ina maana gani hapo sasa tukishikanisha jitunze na hasira?
Yaani usiwe mtu wa hasira.
Usiwe mtu wa hasira. Kujitunza na hasira ni usiwe mtu wa hasira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi jitunze isije hasira ikakuvuta hata ukafanya mzaha. So hasira inaweza kuvuta ikuingize kwa kitu inaitwa mzaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hasira inaweza kuvuta ikuingize kwa mzaha. Njoo hapa Musa. Brother yake Betty, nataka umpige kasilapu. Tuangalie vile hasira yake inaweza leta mzaha. Njoo mtwake kasilapu. Alafu tuone hasira yake vile italeta mzaha. Maana tunaambiwa tujitunze na hasira, hiyo hasira isije ikaleta mzaha. Sasa tunataka kupima. Naye Musa, ukisikia hasira, tunataka tuone vile inaweza leta mzaha. Jaribu mtwange vile atasikia ka uchungu kidogo, lakini usimuumize. Ehe. Umetwangwa?
Itabidi umsamehe.
Hapana. Tuna act kulingana na Biblia. Ah, basi wewe umeshindwa. Basi huyo Musa mtwange brother yake Mbeti kasilapu. Alafu tuangalie hasira yake vile inaweza leta msaa. Unamuuliza tu kwanza, umenipiga? Na mimi nitakupiga ama yani kuna vile unajua msaa ni matamu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama matani ni msaa ni nini? Msaa si ni matani?
Matani.
Ehe, sasa ukimpiga, hebu tuone vile ataleta matani, ile matani ilete madhara. Ehe. Umempiga, mpige brother yake Beti. Ehe. Basi. Maana ukipigwa tu unakuwa na hasira, hasira inaleta matani. Unajua sasa walikuwa wanafanya matani, lakini unaambiwa jichunge na nini? Na hasira. Kwa sababu hasira itakuvuta ikuingize kwa matani. Yaani vitu ilikuwa utasema hata sijui nilikuwa nacheza tu. Umeamua mtu meno, ndio ulikuwa ni kwa mchezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wa amani apate kuwabariki vijana wetu wa Easter Church, na Mungu wa amani apate utukufu. So tunaambiwa tujiepushe na hasira, hasira isije ikatuletea matani. Tujiepushe na hasira, hasira inaweza kutuletea kitu inaitwa matani. Basi jitunze isije hasira ikakuvuta hata ukafanya msaha. Maana ya msaha, najua kila mtu anajua maana ya hasira. Nani ajui maana ya hasira? Kila mtu anajua maana ya hasira. Alafu maana ya matani, maana ya matani. Kuna kitu inaitwa hasira. Mungu anakuambia jihadhari na kitu inaitwa hasira, huenda ukafanya msaha kwa sababu ya hasira na ukamkosea Mungu ama ukashindwa kuendelea kwa maisha yako. Maana ya msaha, kurejelea maneno matupu yasiyo na faida, yaliyokosa uzito. So kitu inaitwa msaha, maneno yake hayana msingi ama maneno yake hayana uzito. Maana nyingine ya msaha, mazungumzo yanayovuka mipaka ya maadili na kuleta hadhari ama mabaya. Ni mazungumzo yanayovuka mipaka. So unaweza ongea na mtu ukaingia kwa mazungumzo ambayo yamevuka mipaka. So kama umeongea na hiyo mazungumzo yako imekataa kuambatana na mtu ambaye unaongea naye, basi unaongea mambo ya msaha. Namba 3, mazungumzo yasiyofaa na uongo. So msaha imeleta kitu tena inaitwa uongo. So mtu ambaye anaongea msaha lazima aweke uongo ndani yake. Nilimuona akiruka ule ukuta, kumbe ni uongo. So msaha unaletanga hasira, iko na mazao mengi sana. Hasira huwa inazaa, hasira inazaa msaha, na hasira inazaanga uongo. Angalia kijana na bibi yake wakipigana, si wako na hasira? Wakienda kwa baba mkwe wataongea nini? Mambo ya ukweli ama ya uongo?
Kweli.
Wengi wanaongeanga uongo, wengi sana. Bibi ukimpiga eti kusema eti ulimpiga kakofi kadogo, atasema alinikanyanga mpaka akanifinya mpaka shingo, nikashindwa kuongea ndo nikatoka. Musa tu bibi yako hawezi enda kwa babake alafu aseme ukweli, atasikizwa na nani? Eh? Lazima aweke maneno ya uongo, vile ulimpiga, vile uletangi chakula nyumbani, vile uko na mchezo na watu wengine huko nje, mradi tu atetewe akae nyumbani kwao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hasira inaletanga kitu inaitwa msaha. Msaha unaleta kitu inaitwa uongo. Some kitabu ya Wafilipi 4, kitabu ya Waefeso 5:1.
Kitabu ya Waefeso 5:1 tusikie mambo vile hasira inaweza kufanya. Waefeso 5:1 mpaka 18. Waefeso 5:1. Tuangalie kitabu ya Waefeso, mtumishi.
Waefeso 5:1 kuanzia 1.
Ephesians.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyopenda ninyi, tena mkajitoa kwa ajili yetu sadaka na madhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini usherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wote wa kutamani kama wastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia kitu naitwa hasira huleta madhara mengi, maneno inaletanga usherati, inaleta maneno ya ubishi, na Biblia inasema hayo yote hayampendezi Mungu. Hasira inaleta madhara mengi, na Biblia inasema hayo yote hayampendezi Mungu. Maana neno hili mnalijua katika, na tusomee mtumishi, endelea.
Mstari wa 4. Wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi, hayo hayampendezi, bali afadhali
Bwana Yesu apewe sifa.
kushukuru.
Mungu anakuambia hata ukikasirika afadhali ushukuru, lakini kukasirika inaweza leta kitu inaitwa aibu. Maana wakati umekasirika ukapiga mtu kofi, basi umemng'oa meno, na baadaye hata wewe mwenyewe utashangaa kwa nini nimefanya hivyo. Hamisi, wewe mwenyewe utashangaa kwa nini unafanya hivyo. Wewe mwenyewe baadaye utakuja kushangaa kwa nini nilimng'oa meno. So kitu ambayo inaitwa hasira inaletaka kitu inaitwa aibu. Ingine inaleta mambo ya upuzi, inaleta mambo ya kubishana, na hayo yote hayapendezi Mungu. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo Mungu. So wakati utakuwa na hasira, utaleta mambo mengi ya aibu, ya upuzi, ya ubishi, na hayo yote hayatapendeza Mungu. Na hiyo mwenye ako na hizo mambo zote, hasira pia huleta usherati na uchafu na tamaa, na hao wote ndio waabudu sanamu. Ujiona mtu akikosana, ama tuseme wale watu wanafanyanga usherati, wanafanyanga sababu ya nini? Sababu ya hasira. So hasira, mtu ambaye ako na hasira anaweza fanya vitu vingi sana ambavyo vitamfanya baadaye ataonekana na Mungu kama ni mwabudu sanamu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo ya maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Usishirikiane na washerati, watu walio na maneno yasiyo na maana, na nani mwingine? Watu walio na aibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia inasema hao watu wote msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. So ukitaka kuwa mtu mzuri, lazima ukuwe na wema, ufanyie watu uzuri wote, usikule vitu vya dhuluma, ukuwe kule vitu vya haki na ukuwe mkweli. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. So mkuwe watu ambao ni wa kutenda mema, mkiangalia ni nini ambayo inampendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So yafaa mkuwe mjue ni nini ambayo inapendeza Mungu, ni kitu gani ambayo inapendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hili mpendeze Kristo. Tumesema kitu ambayo inaitwa mzaha huleta maneno ya upuuzi. Andika athari ya mzaha kwa kitabu yako, andika athari ya mzaha. 1, huleta maneno ya upuuzi. Huleta maneno ya upuuzi. Athari ya hasira, sio mzaha. Athari ya hasira. Athari ya hasira huleta 1, maneno ya upuuzi, uchafu wa kutamani. Watu ambao wako na hasira wanakuanga na uchafu wa kutamani. Kuna mtu akikasirishwa anasema leo nitakunywa pombe sana. So hasira huleta uchafu, na ni uchafu ambao wa kutamani. Kitu ya pili, hasira huleta aibu. Maana wakati umeenda ukalewa, kuna aibu baadaye itakupata. Wakati umeenda ukafanya hivyo, kuna aibu itakupata. Hasira huleta ubishi. Wakati umekuwa na hasira ndani yako, itakuletea kitu inaitwa ubishi. Maana yale mambo utafanya italeta kubishana na watu kwa sababu ya hasira. Hizi vitu zote hazipendezi kwa Mungu. Kuliko mzaha, afadhali kushukuru. Maana neno hili walijua hakika, hakuna mwasherati. Sema watu ambao hawatarithi ufalme, watu ambao hawatarithi ufalme. Andika kwa kitabu chako, watu ambao hawatarithi ufalme, watu ambao hawatarithi ufalme. 1, mwasherati, mchafu, maneno mabaya. Imagine mtu ambaye ako na maneno mabaya hatarithi ufalme, kwa sababu Mungu ni roho na hawezi kuishi na watu ambao wako na maneno machafu. Unajua kwa Mungu ni roho, omba kwa roho. Na pia Mungu hawezi kuwa na ushirika na watu ambao wako na maneno mabaya. Hasira huleta tamaa. Hasira huleta tamaa, na ukiwa na tamaa hautarithi ufalme wa Mungu. So watu ambao watarithi ufalme: mwasherati, mchafu, maneno mabaya, wenye tamaa. Pia hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Basi msishirikiane nao. Ukiona mtu ni wa tamaa, tukule hii, tukule hii, tununue hii, tununue hii, huyo mtu jiepushe naye, maana hatarithi ufalme. Ukiona mtu ako na maneno mabaya, basi jiepushe naye, maana atakuletea downfall ya maisha yako. Kuna watu wameendelea sana katika maisha yao, lakini anaposhikana mtu ambaye ako na mzaha, maana mtu ambaye ako na mzaha apendwi na Mungu, basi inakuwa kila kitu kwake haiwezi kufaulu. Ukitaka kufaulu, Shikana na watu ambao kila wakati wanajua ni nini nitafanya nipendeze Mungu. Ukikaa na watu ambao wanamuogopa Mungu, basi wewe utafaulu. Lakini ukikaa na watu ambao hawaogopi Mungu, basi hauwezi kufaulu kamwe. Kama unataka kupendeza Mungu, usikae pamoja na watu wenye mizaha. Watakumaliza, maana hakuna baraka tena kwako. Umekuwa adui wa Mungu kupitia huyo rafiki wako. Kuna watu wamekuwa maadui za Mungu kupitia marafiki ambao wanashirikiana na wao. Mungu anasema tuenende katika nuru, na tunda la nuru li katika wema wote. Mungu anasema enendeni katika nuru, na mkienenda katika nuru basi mtafanya wema wote. Kama mtu amepoteza njia, utamwambia njoo tafadhali, utamuonesha njia. Kama mtu amekosa kwa sababu ya kitu fulani, utamwambia pole, sio hivyo, inafanyangwa hivi. So kukaa katika nuru ni kutenda wema wote, kutenda kwa haki. Ukuwe mtu ambaye anatenda kwa haki na kwa kweli, mkihakiki ni nini ipendezayo Bwana. Watu wa siku hizi hawajui ni nini impendezayo Mungu. Watu wa siku hizi hawajui ni nini kinampendeza Mungu. Watu wa siku hizi hawajui ni nini ambacho kinampendeza Mungu. Watu wa siku hizi hawajui ni nini kinampendeza Mungu. Mwambie mtu ni vizuri kutambua ni nini kinapendeza Mungu. Mwambie jirani yako ni vizuri
Ni vizuri utambue ni nini
utambue ni nini utafanya upendeze Mungu.
upendeze Mungu,
Mwambie mwingine
nini utafanya upendeze Mungu.
utafanya upendeze Mungu. Kumbukeni Mungu, mzazi ni Mungu wa pili. Kuna Mungu na kuna mzazi, na Mungu amesema mzazi ni Mungu wa pili. So utaona mtu anajua ni nini kinapendeza mtoto aliyemzaa. Utaona anamnunulia mandizi. Utasikia mzazi anasema mtoto wangu anapenda sana machungwa. Anaenda sokoni anatafuta machungwa. Utasikia mwingine anasema mtoto wangu anapenda sana miwa, wacha nimchukulie miwa, na ananunua miwa. Utasikia mwingine anasema mtoto wangu anapendezwa sana na maziwa, na ananunua maziwa anampelekea mtoto wake. So wazazi wako na wanaweza kuelewa ni nini inampendeza mtoto wake, na pia mtoto ana uwezo wa kujua ni nini inampendeza mamangu. Lakini watu wengi hawajiulizi ni nini inampendeza Mungu. Na kitu ambacho inapendeza Mungu ni kutenda kwa wema wote na kutenda kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutenda kwa wema na kutenda kwa haki, hiyo ndio kitu ambayo inapendeza Mungu. Lakini watu wengi hawajui ni nini ambayo inampendeza Mungu, bali wanajua kile kinapendeza bibi, kile kinapendeza bwana, kile kinapendeza watoto, bali sio wazazi wao. Leo tunaongea hivi, ni nani amepigia mama yake simu akamsalimia? Wapigieni makofi kina Mwende. Mungu wa amani apate kuwabariki. Mwende amepigia mamake simu akamsalimia. Nani mwingine ako mbali na mamake? Mmemsalimia? Bado hajamsalimia. So watu wa Bwana ako na uwezo wa kujua ni nini kinaweza pendeza bibi yangu, na bibi ako na uwezo wa kujua Ni nini kinapendeza bwanangu? Ndio utasikia akisema, nendeni mkalete viazi, nendeni mkalete ndoma, nendeni mkalete hii, ndio apike bwana akule afanye nini? Afurahi. Utasikia bwana akisema, wacha nipitie hapa, ama tuachane, tutaonana kesho kazini, wacha nimchukulie bibi yangu kanyama. Anaenda kwa butchery, anachukua kanyama, anaenda akibeba. Akijua tu kwa bibi yangu akiona kanyama, ataweka smile. Kuna mabibi wakiona kanyama tu smile, maana amejua kamchuzi. Na unajua bibi wanapenda kupika wakionja. Sasa anajua hapo kuna kuonja. Kila akigeuza mara ya kwanza, ya pili, anaonja, asikie kama chumvi iko sawa. So bibi akiona nyama anajua kuna kuonja. Bwana Yesu apewe sifa. So Bwana ana uwezo wa kujua nini kitapendeza bibi yake na pia ni nini kitapendeza watoto. Mungu wa pili ni mzazi. So kama huwezi jua nini kitapendeza mama yako aliyekuzaa ama baba yako aliyekuzaa, pia kuna uwezekano hata Mungu huwezi jua kile kitampendeza. Kama hujui kile kinaweza pendeza bibi wazazi, pia Mungu ni ngumu kujua kile kitampendeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema wale watu wanakuanga na msaha, yale mambo hutendeka kwao ni aibu. Wale watu wanakuanga na msaha, yale mambo yanatendekanga kwao ni aibu. Ukiona mtu yote ako na msaha, mambo yale yatamtendekea huyo mtu yatakuwa ni mambo ya aibu. Watu wote wako na misaha hutendekewa na mambo ya aibu. Niliwaambia kuna kijana pale kwetu, I think walikuwa wamekula tunyama vizuri, maana kule kwetu mahoteli nyingi ni choma ya mbuzi, mahoteli nyingi ni shemsha ya mbuzi. Unajua nyama ya mbuzi ni tamu, na ukikula nyama ya mbuzi kila siku utajisikia uko na joto na uko na nguvu. Tunaonanga hata mbuzi mwenyewe ukimbia anapanda kwa mawe, anasikianga niko na nguvu. Siku ngapi unaona kondoo anakimbia anapanda kwa mawe? Lakini tungekuwa tunachunga mbuzi hapa, hiyo mawe ziko hapo, wangekuwa wanakaa kule juu ya mawe. Mbuzi ana maringo fulani, so ukikula nyama yake pia unakuanga na maringo fulani. Wanaweza pewe sifa. Sasa wale vijana wakakunywa ile supu wakasikia tumekuwa sawa. Wakaambiana sasa gari ya seneta ikakuja ikamwaga zile mitungi hapo. Kumwaga zile mitungi wakaambiana sasa nataka tuone nani amekuwa na nguvu ya kununua hii mtungi ya keki. Naitangwa keki, nimeambiwa hivyo kwa ngwea jana. Wakaanza kuinua ile mtungi ya keki. Mtu akiinua inafika hapa anashindwa. Mwingine anainua inafika hapa anashindwa. Kijana mmoja akainua akainua akakuwa kama practice. Akaifikisha hapa kwa tumbo. Kufikisha kwa tumbo, wengine wanamshangilia, kumbe yeye magoti imeshindwa. Magoti imeshindwa kuiangusha, anajua nikiangusha itanikata vidole za miguu. Kwa sababu ameinua, amebench. Sasa hawezi angusha mpaka apate mtu amshikie. Kumbe wale vijana wanafanya msaa tu. Anaomba msaada wa kushikia lakini wanamchekea tu. Kijana alianguka na mgongo, hiyo kitu ikamumaliza. Ile kimtungi kakatakata maini zote na akafa pale pale msaa. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anatuambia wenye msaa hawampendezi, na wenye msaa ni watu ambao wanaabudu miungu, ni kama watu ambao wanaabudu miungu. So usipendezwe na msaha. Mahali popote ambapo unaleta msaha, ukumbuke mtumishi wetu alisema tuachane na kitu inaitwa msaha. Unamchukua mtoto unamrusha juu, unakuwa na mama wacha, unafanya nini?
Unasema nitamshika, unamchukua tena unamrusha juu, na mama anakuambia wacha. Hiyo inaitwa msaha, na baadaye msaha unaetanga aibu. Unachukua maji unamwaga kwa baranda ya sabuni, alafu unaanza kupiga slide. Kuna mvulana alifanya hivyo, meno zote zikaisha. Akapiga ile slide tu, mamake anamwambia wacha, utaanguka, anacheka tu. Baadaye meno zote zikaisha. Alikuja shuleni amefungwa kitambaa, maana akivuta baridi ni kama meno zinang'oka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie kama Mungu anapenda watu wenye mizaha katika kitabu ya Zaburi, kitabu ya Zaburi 1. Mtumishi wa Mungu, tusomee kitabu ya Zaburi 1, tusikie kama Mungu anapenda watu wenye mizaha. Tusikie kama Mungu anapenda watu wenye mizaha, kwa sababu anasema hao watu wenye mizaha hakuna kitu watafanya kwa maisha yao ifaulu. Hivyo ndio Biblia inasema. Hao watu wenye mizaha hakuna chochote watakuja kufanya kwa maisha yao ifaulu. Chochote watafanya kitaenda chini. Chochote watafanya hakitafanikiwa kwa sababu ya mambo ya mizaha.
Zaburi 1 kuanzia 1
1:1.
Nasema hivi: ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio na haki, wala hawakusimama katika njia ya ukosaji, wala hawakuketi barazani la wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiye impendezaye, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mtu ambaye hana mizaha, chochote kile atafanya kitafanikiwa. Chochote kile atafanya kitafanikiwa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Biblia imetuambia tukue watu wenye haki. Na Biblia inasema afadhali yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kuna watu hawana haki na hawana kuogopa. Anaweza ongea chochote kile atakisikia. Lakini Mungu anasema afadhali mtu yule. Yaani nyote si wazuri. Wanaweza pewa sifa. Sisi tunaishi kwa neema kwa sababu sisi si watakatifu.
Amina.
Mtakatifu ni mmoja, Mungu aliye mbinguni. Wanaweza pewa sifa. So tunaishi kwa neema ya Mungu, na Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. So afadhali nyinyi si wazuri sana, lakini afadhali yule ambaye aendi katika shauri la watu wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Afadhali yule mtu asimame katika njia za wakosaji kuliko wale watu, ama kuliko yule mtu anasimama katika njia za watu wenye makosa. Unasikia Mungu amekataa mpaka kusimama kwa hiyo barabara. Unasema nini mwadhalimu? Mungu anachukia mtu ambaye anasimama na watu ambao hawapendi Mungu. Na ukiona na ile kitu inaleta failure ya watu wengi ni kushirikiana na watu ambao hawapendi Mungu. Unakuwa rafiki wa mtu ambaye hapendi Mungu, basi chochote kile utafanya hakitafanikiwa, kwa sababu hakuna mwizi na mwenye kushungulia wizi. So wakati Mungu anachukulia yule mtu hatua, mtachukuliwa hatua nyinyi wawili.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakuna mwizi na mwenye kushungulia wizi. Ama mtu akwambia simama hapa uangalie mwenyewe, akiona nakuja piga tu kabirimbi tir, nitatoka ndani. Basi wewe na mwenye aliingia ndani nyote ni waizi, maana wewe ndio ulifanya yule akafanikiwa. Ingekuwa sio ulisimama pale nje, angekubali kuingia ndani ya nyumba ya mtu, lakini aliingia akijua mwenyewe akionekana kule mbali nitaalatiwa na nitatoka. Bwana Yesu apewe sifa. So umechangia kwa wizi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Baraza ni wapi, Musa? Baraza
Kama mahali kwa kuketi jiwe.
kama kwa mawe. Tunaambiwa baraza ni mahali kuna mawe, so watu wakienda wanakaa kwa juu ya mawe ama wanaketi. So Mungu anasema usikae katika baraza la watu wenye mizaha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mtu mwenye mizaha, ukiona mtumishi wa Mungu anapita, nasema hebu muangalie vile viatu zimeisha, watu wote mwangalie vile bikini yake imeraruka, mwangalie kiparagoto. Na ni mtu ameongea, lakini nyote mmefanya nini? Mmecheka. Usikae kwa watu ambao wenye mizaha. Kaa kwa mtu ambaye akisikia unataja kitu anakuambia we usiongee kitu kama hiyo hapa. Kaa kwa watu ambao wako na hofu ya Mungu, ambaye akiongea kitu utasikia wengine wakisema usilete hizo vitu hapa, tusije tukakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Msiongee vitu kama hizo. Msikubali kuongea vitu ambavyo ni vya, usikae kwa watu ambao hawana hofu ya Mungu na vitu ambavyo wanaongea ni vitu ambavyo vinaleta mzaha. Bwana Yesu apewe sifa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Umesikia? Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Leo tunaongea kitu ya mzaha, na tunaongea kitu inaitwa mzaha. Hasira ikileta mzaha, mzaha unaleta uasherati, unaleta uchafu, unaleta maneno mabaya ama yasiyo na adabu. Mzaha unaleta maneno ya ubishi. Bwana Yesu apewe sifa. So unaambiwa afadhali mtu ule ambaye hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. So afadhali mtu ambaye akai mahali pa wenye mizaha, afadhali mtu ambaye akai mahali pa wenye mizaha, bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo, bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo. Afadhali mtu ambaye hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo, na uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama uketi kwa baraza la watu wenye mizaha, basi utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Basi utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Kwa nini tumekosa kufaulu katika maisha yetu?
Mungu akituangalia tuko kama miti iliyopandwa jangwani. Mungu akituangalia anaona miti imepandwa jangwani ambayo haiwezi kuzaa kwa sababu haiko karibu na maji. So wakati unakaa na watu wenye mizaha, wamekupeleka jangwani. Wamekupeleka jangwani mahali ambapo hakuna maji. Wamekupeleka mahali ambapo hakuna Mungu. Wakati unakaa na watu wenye mizaha, wanakupeleka mbali na Mungu. Lakini Mungu anasema wale watu wanajiepusha na hao watu ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji ambao unazaa kwa wakati ufaao. Bwana Yesu apewe sifa. Sema jiepushe, ambia jirani yako jiepushe na watu wenye mizaha. Mwambie mwingine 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 jiepushe na watu wenye mizaha. Mwambie ndugu yangu, mshike rafiki yako muulize, ndugu yangu, uliza mwingine, dada yangu, unataka kufanikiwa kwa chochote kile utendacho, basi jiepushe na watu wenye mizaha.
Basi jiepushe.
Na watu wenye mizaha.
Jiepushe na watu wenye mizaha.
Jiepushe Na watu wenye mizaha.
Jiepushe na watu wasio na haki.
Jiepushe Na watu wasio na haki.
Jiepushe na njia za wakosaji,
Jiepushe na njia
ndio utapata kufanikiwa kwa chochote utendacho. In the mighty name of Jesus. So tumeshindwa kufanikiwa, maana mahali ambapo tunasimama ni mabarazani za wenye mizaha, ni njiani za watu ambao ni wakosaji, ni njiani za watu ambao ni wakosaji, na kwa sababu hizo basi hatuwezi kufanikiwa. Kwa sababu hiyo basi hatuwezi kufanikiwa. So kama unataka kufanikiwa kwa maisha yako, wewe jaribu jiepushe. Kitu ya kwanza na watu wakosaji. Ukiona mtu afanye kitu ambacho inapendeza mtu, Mungu, jiepushe na huyo mtu. Mbinguni pia barabara ni mbili. Wale watu walikataa kutumikia Mungu na watu walitumikia Mungu watakuwa na njia mbili, na hakuna siku watakuwa pamoja. Amen, mtumishi. Wale watu ni wakosaji, hakuna siku watashirikiana na wale watu walipenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu wakosaji, imagine watatupwa, yaani watawekwa saidi, wengine wawekwa saidi, wakuwe wako kando kando. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa duniani pia, kama unataka kufanikiwa, jiepushe nao watu. Lakini ukisema wacha nikae na wao ni watu wa Mungu, basi unakaa kama mtu uliopanda jangwani. Mimi naambianga mpaka dadangu, kama utarekebisha usikanyage hata kwangu, maana utaniletea kisirani ya kuwa jangwani. Naambianga hata ndugu zangu, kama mtakaa na Mungu vizuri, hata kwangu ifai mkanyage, kwa sababu Mungu amesema jiepushe na mabaraza za watu wenye mizaha. Usisimame njiani ya watu wakosaji. Sasa itakuwaje wewe dadangu ni mkosaji, tusimame na wewe tukiongea nini? Bwana Yesu apewe sifa. So kama unataka kufanikiwa kwa chochote kile utafanya, usishirikiane na watu wabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Easter Church. Naomba tusimame.